Ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Ndumbeni, Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, imeongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki, kwanza kwa kulifungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
ABC Ndumbini was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East Central and Southern Africa and the chairman of NCCK on the 12th March 2023. And I want to declare this church opened and dedicated to the Lord within the year of the Lord.
Amen. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewapongeza waumini na viongozi wote kwa jumla wa Makueni Sub Headquarters kwa kujitolea kwao kufanya kazi ya Mungu kwa upendo.
Washukuru watu wa hapa kwa sababu ya hii kazi nzuri tumefanya kwa pamoja, na kwa sababu ya kujitolea kwenu na kudhihirisha ule mwito wa Africa Brotherhood Church wa kujitegemea tangia 1945, sababu waanzilishi wa kanisa, wazee wetu walipoanzisha kanisa hili walikataa kuwa waombaji.
Amesema kuwa umoja na ushirikiano wa waumini utapeleka kazi ya Mungu mbele, kwani kumtumikia Mungu unahitaji kujitolea kutoka moyoni.
Kazi ya Mungu ni kazi ya hiari. Ya? Hata wakati Daudi na Sulemani mwanao walikuwa wakichangia mjengo wa hekalu la kwanza, ndio walitoa zaidi, kwa sababu Daudi mwenyewe alitoa tons of gold kwa sababu alikuwa tajiri.
Askofu Mkuu aidha amewataka Wakristo kuliheshimu nyumba la kuabudia na kuwa na unyenyekevu, akisema kuwa chuki na tofauti za nyumbani sio baadhi ya mambo yanayostahili kufanywa kanisani.
Hekalu, mahali pa Mungu patakatifu, ni pa kutoa dhabihu. Kutoa dhabihu. Number one. Ya pili ni mahali pa kuingia yeyote aliye mnyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu una mambo mengi sana, na unyenyekevu ndio ile tunaweza kuita thermometer ya kupima, sio temperature, lakini ya kupima unyenyekevu, kama uko na kiasi ya kwamba Mungu ukimwomba atasikia maombi yako.
Caro Christopher, Undugu TV.